Watanzania wenzangu, kwanza nashukuru kwa sala zenu. Nimekamatwa huku kisa nimeoa Mwairish. Wamechukua watoto wangu wote wanne kwa vile ni wazuri, wa kike wawili, wa kiume wawili. Wameniambia kwamba niondoke, la sivyo watanifanya ni disappear. Kwa vile nimekuta vitu vingi kule walikuwa nifunga na wanaogopa kwamba nitawatangaza. Nimeona mapolisi leo wanapigwa huku nchi za Ulaya. Nataka kuambia kwa ajili wanapigwa ni vile wanapotendea watu ambao sio wa rangi yao. Sasa nimeona leo kama nimeona Muislamu mwenzangu ameongea, lakini akawa anapanga vitu vyake aondoke. Sasa sijui alikuwa anakimbilia wapi, lakini huko huko mnakokuona huku mimi niko sina matatizo. Nilikuwa nataka tu kutoa habari kwamba kama vikinijia kesho wakitaka kuja kuniua, afadhali hata nimesema kwa heri, niseme kwa heri au niseme jambo jambo, na sitaki kusema nyimbo ya taifa, lakini kweli dunia ni nzuri, wala msiogope. Kama siku ikifika imefika, kama kesho isipokuja basi na mimi pia nitatembea. Mwalimu Nyerere alituambiaje? Msitoe siri, lakini kuleni vitu taratibu. Mimi nikala vitu taratibu, ndio nimeanza kutoa siri. Lakini kweli kweli kuna watu duniani mko wengi. Sitaki kurekodi vitu vingi kwa sababu mpaka mwanze kusoma hii. Nataka my prime minister ambaye nilimchagua, wanamuita Sir Keir Starmer.
Hii hapa ni video ya Mtanzania anaitwa Martina Farrell ambaye anaishi huko Northern Ireland ama Ireland ya Kaskazini. Amejirekodi akiomba msaada na kueleza kile ambacho kinamkabili. Na kama ambavyo unafuatilia kule nchini Uingereza, kuna fujo zinaendelea za kibaguzi ambazo zilisababishwa na kifo cha wasichana watatu ambao walichomwa kisu, mshukiwa akiwa ni kijana mwenye asili ya Rwanda, jina lake anaitwa Axel Muganwa Rudakubana ambaye ana miaka 17, ambaye inasemekana kwamba aliwachoma visu hao wasichana watatu na wamefariki dunia. Nitakuelezea zaidi baadaye kuhusiana na hizi fujo za Uingereza ili uweze kuzifahamu, lakini kuna connection kidogo na hiki ambacho kinaendelea kwa huyu Mtanzania Martina Farrell, kwa sababu Waislamu lakini pia wageni wa Afrika, Waarabu, Wahindi na watu mbalimbali ambao sio raia wa Uingereza kwa sasa wanabaguliwa sana, wanashambuliwa vile vile, wanatengwa baada ya haya mauaji. Kwa hiyo ni kama vile wabaguzi wamepata sababu ya kuweza kuonesha ubaguzi wao dhidi ya Waislamu, wageni wanaoishi huko Uingereza, Scotland, Northern Ireland na kwingine. Martina yeye ameolewa na mzungu pia ambaye ni Irish huko Ireland Kaskazini, ambapo wamejaliwa watoto wanne. Wanaishi katika mji unaitwa Bangor huko Northern Ireland. Sasa amejirekodi hii video akisema kwamba mumewe anataka kumuua. Kuna muda aliongea Kiswahili, lakini katika hii sehemu ya kwanza akaongea Kiingereza, ambapo alikuwa anasema kwamba polisi, solicitor na mume wake wanataka kumuua yeye, na kwamba ameshakamatwa takriban mara mbili na amepelekwa mahakamani kwa kesi ambayo hajawahi kufanya. Ni kama vile wamembambikizia kesi ya uhalifu wa ukatili wa majumbani, ambapo wanasema walienda nyumbani kwake wakamchukua, na mume wake aliwaruhusu polisi wale wavunje mlango, ikiwa ni saa 1 amelala, na anazo video za ushahidi kuonesha kwamba walifanya hivyo, na polisi hao walikuwa mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, ambapo sasa wanasema kwamba amejirekodi hii video. Kwa hiyo kwa yule ambaye ataiona basi afahamu kwamba anaweza kufa leo usiku ama kesho. Sasa sijui amerekodi lini, lakini ni hivi karibuni, inaweza kawa ni jana ama leo. Sasa anasema kwamba mume wake amekuja amekiri kwamba inabidi amchague yeye na sio watoto. Yaani ni kama vile amchagua kuuawa awe mke wake na sio watoto wao, ambapo wana watoto wanne ambao ni mchanganyiko, unajua, wa nusu wazungu nusu Afrika, lakini anasema kwamba yeye anaonekana zaidi kwa sababu yeye ni mweusi zaidi, unaona. Kwa hiyo anamchagua yeye, hawataki wageni hapa, anasema hivyo.
Sasa yeye anasema pia ni raia wa Uingereza kihalali kabisa, na wanaye wote ni raia wa Uingereza. Walienda Ireland Kaskazini mwaka 2012 ambapo yeye na mume wake walihamia kutoka Arusha Bondeni, huko anatokea Arusha Bondeni. Sasa anaeleza katika hiyo video kwamba leo ana wasiwasi sana kwamba wakamchukua na wamebadilisha uraia wake, wanamuelezea kwamba yeye ni Mtanzania. Alipowarekebisha kwamba kwa sasa yeye ni raia wa Uingereza, walimcheka. Hapa anasema walinicheka kwa kuwa mimi ni mweusi mno kuwa Mwingereza, I'm too dark to be British. Wanasema walimhamisha, wakamhamishia ya nyuma ya Range Rover, wakampeleka mahakamani akiwa amefungwa pingu. Kwa hiyo amepelekwa na Range Rover akiwa amefungwa pingu nyuma kwenye buti, na hukumu ikatolewa ndani ya dakika 5 kwamba arudi wakati mwingine, na sidhani kama wataniacha nitoke awamu hii. Anasema wanataka kunishikilia na kwamba wanasema kwamba sina uwezo wa kiakili kulea wanangu au kuolewa, yani hayuko mental fit kuweza kuwa mama na vile vile kuweza kuwa mke wa mtu. Sasa anasema mume wake anaitwa John, anasema tuliamua mimi na John bora tupeane talaka, lakini John anataka mimi nitoweke kwanza. Sasa anasema kwamba anahitaji msaada, labda kuna mtu atasoma kabla hajanifuata, ama leo ama kesho asubuhi. Nina familia Afrika, akasema hivyo. Na ile part ya mwisho pia akaswitch Kiingereza, ambapo alisema kwamba anapenda yeye na wanaye waondolewe katika hiyo nyumba, hiyo premises, hiyo sehemu ambao wapo, wapelekwe katika sehemu ambayo ni salama au kuishi katika nchi salama, kwa sababu anasema pia wanataka kuuza nyumba yao pasipo ridhaa yake. Sasa ndio hivyo, anatafuta msaada, na hii video imesambaa kwenye groups za watu wanaoishi Uingereza, na ameipost hii, aliposti Instagram, ana followers wachache sana, lakini imesambaa. Na yeye Martina Farrow amerekodi hii kama kuaga, kwa sababu anahisi kwamba mmewe anamuua akishirikiana na mapolisi, na yote hii ikiwa ni masuala ya ubaguzi na ikichochewa zaidi pia na hiki kinachoendelea kwa sasa huko Uingereza baada ya hawa watoto watatu kuuawa kwa kuchomwa kisu.
I just want to say if I can get help anywhere. My name is Martina Farrow. I live in Northern Ireland, in Bangor. Recently, I just finished watching the news. Then it's similar what's happening to me, but in a posh way. The police, the solicitors, and my husband are planning my murder. I've been arrested twice, 3 times, but they let me out. I have a court hearing for something I haven't done. They are putting me down as a domestic violence criminal offense. They came to my house, they picked me more than once. The last time they came, they break in my door, they kicked and pushed a female police officer, all Northern Irish, and a male. My husband gave them a right to break in while I was asleep around 7. I have evidence of video of 2 of them, and I'm hoping you won't show the face. If anyone was going to see this, I might be dead today, tonight, or tomorrow, as my husband came up and confessed why he has to choose me and not the children. I have 4 children with him, and they are all half white, half black. But because I show my color too much, so he chose me instead. They don't want immigrants here. And I'm British citizen. My children, all 4 of them, are British citizen. We came to Northern Ireland 2002. Me and my husband, he brought me from Africa, Arusha, Tanzania, Bondeni Street. I just woke up today and I was so scared as they put me in mass grave and changed me into mental health. They had a file, they stripped my citizenship, they put me as a Tanzanian nationality. When I corrected them, I said I'm British citizen. They laugh at me because I'm too dark to be British. They moved me in the back of the Range Rover. Yes, and they take me to magistrate's court with handcuffs on. And the sentence was sentenced for 5 minutes that I return next time. And I don't think if they'll let me out this time. They want to send me Detain me and say that I'm mentally not fit to look after the children, nor to be married. So we decided, me and John, we better get divorced. That's my husband. But he wants me gone first. I need help. I'm gonna post this in the Facebook. Maybe somebody will read before they come for me, either tonight or tomorrow morning. I have family in Africa, and I'm sure if I post this, I need to put in the public. Please, please help us. We are British citizens. We are in Northern Ireland. It's Belfast, but I live in Bangor, and I see the news, and they are targeting those who you say it's okay, you don't mind if we vote or not to vote. Please send somebody to come and move us. My husband has turned on us. He has to go back and be with his Irish friends. My children are half and half. They don't know how to choose. So I would love me and my children to be removed from these premises, 7 Ballycrocan Court, Bangor, BT 19 6PP. Please send somebody to move us to a safer place, safer country, and safer place to live. Because they are halfway here. But here, because we are a little bit higher up, they call us high end. They are starting with us, but who's starting with us? The police and solicitors. They are selling our houses without our permission. If we say anything, where, and I'm tired, please help me. Mrs., we are still married, but I was meant to believe that doesn't count here. Women in power only belongs to those who look like that. Amen. Bye-bye. Kwaheri.